Amen.
Yesu alie na mimi nilie,
Hapana.
awe maskini na mimi niwe maskini.
Hapana.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzio hujajitambua tu, mwambie wewe sio maskini.
Hujajitambua. Wewe sio maskini.
Mbingu kukutambua wewe ni tajiri.
Ndio.
Sema mbingu kunitambua mimi ni tajiri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mabaya lazima yaletwe na watu na mema lazima yaletwe na watu.
Ndio. Ndio.
Hao hao wabaya walio uliofikiri ni wabaya, hao hao ndio watakaokuletea mema.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo usiwakasirikie mpendwa.
Amen. Amen.
Nimemwona Mungu, sio nimemsikia.
Ndio.
Ninamhubiri kwa sababu nimemwona. Waliokuwa maadui zangu ndio wameninyanyua kwenda juu, kama jinsi ile maji ile, sikiliza, lile jaribu la kuangamizwa wana wa Sodoma na Gomora, ile maji ilipokuwa inaongezeka ndivyo ilivyokuwa inanyanyua ile meli ya Nuhu.
Ndio.
Ndivyo yani matatizo yanapoongezeka, maji ikifikiria inaikomoa ile meli, ile safina ya Nuhu, ndivyo ilivyokuwa inaipa lifti ya kwenda juu zaidi.
Ndio. Ndio.
Hata ndivyo yanakupa lifti ya kwenda zaidi kwenye baraka zako, ya kwenda zaidi kwenye baraka zako.
Ndio. Ndio. Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amen. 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 Ndio.
Ile meli maji yakifikiri yanaikomoa, ndivyo ambavyo ilikuwa inaenda juu huko kwa Mungu, ndivyo inaenda juu huko kwa Mungu, lakini zingine zote zilizama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo matatizo ya unayoyapitia ni lifti ya kukupeleka uende juu kwenye mafanikio yako.
Ndio. Ndio.
Sema no, piga makofi na vigelegele.
Amen.
Wo, unaona, huoni linaanza likaja zenyewe tu.
Amen. Ndio.
Acha kutumia uongo na ujanja ujanja.
Amen.
Usiwaweke maadui moyoni.
Ndio.
Utakosa bahati yako, utapishana na gari la mshahara, utapishana na baraka zako.
Amen.
Mweke Yesu moyoni, liweke neno hili moyoni, litakuwa ni baraka kwako, litakuwa ni kuinuliwa kwako.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Tuangalie watu ambao ni mfano ulio hai kwenye Biblia.
Amen.
Tutawaangalia wachache. Tutaanza na kijana mmoja mtanashati aliyekuwa na sura nzuri anayeitwa Yusufu, kwamba jinsi gani ambavyo waliomweka gerezani hao hao ndio waliomtoa gerezani.
Ndio.
Oh, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Wewe unafikiri uko kwenye gereza, huyo aliyekuweka kwenye gereza ndiye atakayekushika kukutoa.
Ndio. Amen.
Tuangalie hiyo habari za Yusufu.
Amen.
Habari za Yusufu. Hey, kitabu cha Mwanzo. Tutaanza tu, historia yake ni ndefu, lakini nataka nihubiri.
Amen.
Kishahubiriwa sana. Tutaangalia watu baadhi ambao walipokuwa wanafikiria watu wanawakomoa, kumbe wanajikomoa wao.
Ndio.
Hao hao ndio wakatumika kama vibaraka wa kuwaletea mema.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Vibaraka.
Amen.
Kitabu cha 39 cha Mwanzo utanisomea tu 20 mpaka 23.
Ndio. 20 mpaka 23. Mwanzo 39
Hii sasa ni hubiri kiufunuo.
mstari wa 20 mpaka